Kwa taarifa hiyo, serikali ya wilaya ya Handeni katika mkoa wa Tanga imeikabidhi taasisi ya Uzalendo Kwanza zaidi ya ekari 280 za ardhi kwa ajili ya uwekezaji katika kilimo na kutoa wito kwa wananchi wenye uhitaji kujitokeza kuchangamkia fursa ya kilimo kwa ajili ya kulima mazao ya chakula na biashara katika wilaya hiyo. Fredi Mwanjala wa taarifa hii.
Na sidhani kama kuna kipimo kingine kikubwa cha kupima uzalendo wenu ukoje. Leo ilikuwa ni kipimo kikubwa sana. Hongereni sana, karibuni sana Handeni, hongereni sana.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe akizungumza mbele ya mamlaka za kijiji cha Kitumbi, kata mpya ya Kitumbi iliko ardhi hiyo, na taasisi ya kizalendo ya Uzalendo Kwanza inayoundwa na wasanii zaidi ya 500 wa tasnia mbalimbali, amesema ardhi ya wilayani Handeni ina rutuba ya asili na kuifanya kukubali mazao mengi.
Handeni ndio sehemu ambayo ardhi ni bora sana kwa ufugaji wa kuku. Kuku anakuwa na aroma inanukia, yaani mkipika kule hivi kama Mariam akipika huko au ya hapa, unaisikia inavyonukia. Handeni ni sehemu ambayo korosho inakuwa vizuri sana. Handeni ni sehemu ambayo alizeti inakuwa vizuri sana. Handeni ni sehemu ambayo ndizi inakuwa vizuri sana. Na kwa msisi sasa hivi kuna kiwanda kinafunguliwa, kiwanda kuanzia mwakani, ambacho kitakuwa na uwezo wa kuchukua tani 80,000 kwa mwaka za nanasi kwa Msisi.
Bwana Gondwe amezungumzia kwa mifano mazao ya chakula na biashara yanayolimwa Handeni yalivyolulu katika soko la dunia, hususan mkonge ambao ni mbadala wa plastiki.
Katika ndege pia ile makeup yake mle ndani kuna zao la mkonge. Mkonge pia unazalisha kitu kinaitwa drip sugar ambayo inatumika sana nchini Marekani. Ni sukari ambayo haina madhara kwenye mwili, ambayo inatoka kwenye mkonge. Kwa mkonge ni zao ambalo linahitajika sasa hivi sana duniani. Ninapozungumza sasa hivi hapa, tani moja kwenye tani moja ukiweza kukamua vizuri ule unapata dola 1800 mpaka dola 2500 in terms of dollar.
Tunahitaji wanakijiji hapa nao wafaidike na sisi. Lazima tutegemeane. Lazima tutegemeane. Kwa hiyo tunawaahidi Mheshimiwa Diwani, ndondondo sio chururu. Aidha tukupe mifuko ya simenti 100 ambayo tutatengeneza kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa wananchi wa hapa. Nadhani hilo litakuwa bora sana. Lazima Mtanzania anapolala nyumbani kwake alale akijivunia nchi yake ya Tanzania kwa usalama kabisa.
Mmekuja sehemu kama hii na kweli wakinitizama kesho na kesho kutwa kwenye television wanamiona kwamba mmekuja kwa nia ya kilimo. Nina imani wale watoto ambao wanahangaika kule mijini watarudi vijijini mwao na wakadai ardhi ili waweze kulima.
Mwanzo mawasiliano hayakuwa vizuri sana, hatukuwa tumefahamu kwa uhalisia kiasi gani cha ardhi ambacho mlikuwa mnakihitaji. Kwa sababu hiyo basi tutafanya mawasiliano pamoja na nyinyi, tutashirikiana kuona kwamba tunakaa na uongozi wa kijiji ili kuona ni mahitaji gani ya ardhi ambayo mliokuwa nayo.
Kutoka kijiji cha Kitumbi, kata mpya ya Kitumbi ya halmashauri ya Handeni mkoani Tanga, Fredi Mwanjala wa Channel 10.